Alright, asante sana kwa Coca-Cola. Kama kawaida huwaga wanatupa mashavu ya kutosha kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, tukamatiki wala tushikiki babu. Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby, na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Sasa umeniona?
Yeah, I see you, I see you, baby girl, I see you.
Umeniona? Eh bwana, leo tunaanza na Bright, msanii wa R&B nchini Tanzania.
Yes, Bright anazidi kumake headlines. Hivi karibuni ulimwona kwenye Sprite Bibo Kings.
Yo.
So kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV palikuwa pana tetesi kwamba Baraka The Prince ndo alikuwa anamwandikia yule mshikaji ngoma zake zote, kwa sababu awali walikuwa wanasimamiwa na management moja.
Kwa hiyo
Tumezungumza na Bright na yeye ametoa mapovu yake kama ni kweli kwamba mziki wake utaenda down low kwa sababu tu kwa sasa hawapo kwenye lebo moja au management moja na Baraka The Prince.
pamoja.
Kwanza kiufupi mimi sina madhaifu ya kiasi hicho ya kusema nimeshawahi kuandikiwa nyimbo zangu. Toka nimeanza mziki mimi A to Z, wote ambao nimewashirikisha kwenye nyimbo zangu wote nimeandika mimi mwenyewe ngoma zangu zote. Sasa ukiongelea Baraka kuniandikia mimi nyimbo au sitofanya vizuri, hilo utakuwa umenikosea sana. Yeah, kutokana unavyojua Baraka, mimi sijawahi kuona kuna nyimbo zake zote copyright. Yaani kwamba kuna mtunzi alofanya mix na alogonga beat. Sasa ukiongelea vitu kama hivyo unakuwa unanikosea. Hata ukiangalia kwa baadhi ya collab zake, nyimbo zake tu zenyewe unakuta kuna vitu yani anarudia rudia nyimbo zote, mioyo kama milioni hivi. Kuna dhamira sijui thamani, anaongea vitu. Yani nafikiri ana kigezo cha kusema mimi ananiandikia au watu wanaosema mimi naandikiwa na Baraka. Kwa hiyo vitu kama hivyo ukiangalia hata kwenye collab yangu Nitunzie, unaona nini ambacho kimeongelea. Kuna mioyo kama 9 kwenye verse moja.
Verse ya nani?
Verse ya Baraka.
Kuna moyo moyo?
Moyo moyo kama 9 hivi.
Na moyo wangu ulijaa majeraha sana. Nilishampenda mupenzi akaniumiza moyo wangu, nikanena na moyo jetulia. Moyo ndo nayo siri ya moyo, pale nilipopenda nilijaribu kudanganya moyo.
Nani amemwandikia huo mmeshirikiana?
Mimi nilikuwa nahitaji kuandika mimi mwenyewe kwa sababu nyimbo ilikuwa imekamilika kwa Mr. T, ngoma yote ilikuwa imekamilika kila kitu. Yeye ndo akataka kufanya collab na mimi, kwa akahitaji kwamba oh, nipe beat nisikilize, niandikie lyrics alafu nije kuandika kufanya vocal. Kakaa na beat na verse na chorus yangu siku 4, lakini nimekuja kustaajabu mioyo kama 6 kwenye verse moja. Sasa utaangalia verse yangu na verse yake, ipi ina kitu ambacho kimeongelewa in deeply kwenye message ambayo imeongelewa kwenye wimbo wangu. Angalia hata collab zingine ambazo amefanya. Kuna collab kafanya na nani, na huyo Timburo, unakuta Nitunzie zipo mule kama 9. Kwa hiyo mimi nafikiri shabiki ataamini na atajua nini ambacho anacho Bright. Mimi sijawahi kuandikiwa nyimbo na Baraka. Ya, labda nahisi pia ni nafasi yeye anaweza akaja kwangu nikamwandikia nyimbo labda tofauti na nyimbo ambazo amezoeleka nazo. Mimi naweza nikambadilisha Baraka kupitia mziki, kwa sababu mimi na store ambayo imekamilika na nyimbo za style tofauti tofauti, na hilo nitaridhihirisha na watu wanajua kwamba mziki wangu na jinsi ambavyo naandika ni vitu tofauti. Wengine wanaongea mpaka Bright kwamba unaandika message ambazo zimekuzidi umri. Sasa sidhani kama hicho kitu kinaweza kikamuingia mtu na kuamini kwamba Bright anaandikiwa na Baraka.
Twakaribisha zero na fomi kuipata one, twajidanganya. Tokomeza zero, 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 zero.
Kwanza kumsikiliza na kuelewa nini kaongelea kwenye nyimbo ni kazi sana, kutokana na umeelewa? Yaani zile tokomeza zero, unaelewa? Sasa vitu kama hivyo.
Unasema? Zile nini?
Kama kuna ngoma ameshirikishwa sasa hivi, yani inaniwia ugumu sana mpaka nimeelewa nini kaongea kwenye wimbo.
Sauti yake inatokaje?
Sauti yake yani kama editing, sijui kama ni editing au ni yeye ambavyo anaimba. Umeelewa? Unaweza kwa kipindi kile watu wanasemaga bana jipua anafanyaga hivi. Wanabana pua afu anaimba na utasikia tokomeza zero.
Tokomeza zero, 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 zero.
Umeona vitu kama hivyo?
Nyimbo ya Bonta hii.
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaharibu kwenye, ndio maana watu wengi wanaongea mziki wetu kwamba unashuka, vizazi vipya wanafanya vitu vya kawaida kawaida. Lakini kwangu mimi nafikiri nimekamilika na nimeangalia watu ambao kweli ukimwangalia mtu anaimba kweli anaimba. Kiuchifu ni tuseme sio brother, ni babu yangu kimziki. Ukiangalia jinsi anavyoimba na nyimbo zake, ukuti kama kuna marudio ya maneno, melodies, unajua aina ya mziki moja. Yaani mtu anabidi kama ni mwanamuziki anabidi awe kwenye wigo mpana. Akitoa R&B, toa pop, toa lizuku, jazz, sijui chiriku. Umeelewa? Mimi naweza nikambadilisha Baraka. Akija akiniambia Bright bana nataka nibadilike kwa sababu haya mazuku naona kama hayanifikishi, na wakati sasa hivi umeshakuwa mgumu, watu zuku kama umezikimbiza hivi. Achane na mazuku na mablues yale, mimi nitampeleka kwenye ngoma ambazo nahisi atafit. Na sidhani labda akiamua yeye mwenyewe kufanya, nahisi kutakuwa na mapungufu mengi sana. Kwanza kutakuwa na off key nyingi sana. Moyo moyo itakuwa kama milioni trilioni huko. Siwezi kujua zitakuwa mioyo kama ngapi, fungu langu sio nini, vitu vingi vitakuwa vimerudia. Kwa kama anahitaji atanifuata. Bright bana niandikie nyimbo za design tofauti, mimi nitaandika. Sina moyo wa kinyongo wala kuwa na bifu au kuwa sitaki maendeleo yake. Mimi nataka maendeleo yake. Kama yuko tayari anakuja kwangu, mimi naweza nikaandika na atafanya vizuri naamini, kwa sababu ukiangalia mziki wangu sio mchezo mchezo. Mziki wangu unapanua wigo na unakuwa kila siku. Unajua message zangu ukiangalia kwenye nyimbo zangu wewe mwenyewe utaelewa. Mimi nafikiri mashabiki wanajibu. Yeah.
Shanyanyaswa na mapenzi nikalia, na kukabidhi moyo wangu wechukua. Nilishampenda mupenzi akaniumiza moyo wangu, nikanena na umoyo jetulia. Moyo ndo unayo siri ya moyo, pale nilipopenda nilijaribu kudanganya moyo, labda utapata kunipenda,